Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki, ni kuombe ukae. Ambie jirani yako, mchungaji amefurahi kukuona. Jina la Bwana libarikiwe. Nianze kwa kusema Mungu akubariki sana kwa maombi yako na kwa nguvu zako ambazo ziliniwezesha kwenda Dodoma, na tumekaa hizo siku 4 ukiondoa ile ya kufika ambayo ni 5 jumla yake, tukamaliza tukarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua ukiitwa baba jina kubwa sana, alafu lina majukumu makubwa. Sasa pamoja na yote, ofisi yangu kuna maeneo hayakukaa vizuri, lakini wakasema baba si yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niwashukuru pia ile siku ya juma ngapi, Jumatano, niliweza kupiga tafu kidogo, tukaweza kufukia fukia mashimo ambayo yalikuwepo. Mungu azidi kukuzidisha, Mungu azidi kukuongeza kwa moyo wako wa utayari katika jina la Yesu. Tuna bibi yetu, Bibi Kaswisa, nafikiri wengi mnamfahamu. Yule bibi hali yake sio nzuri, sio nzuri kabisa. Jana nilivyokuwa nimerudi, tulirudi hapa kama saa, ilifika kwenye saa 5 ya usiku. Kule tulimaliza semina saa 10 na muda ule ule tukaanza safari ya kurudi. Ilifika saa 5 usiku. Asubuhi jana mjukuu wake mmoja akanifuata, yule mama alia tu, analia tu. Anaambia bibi kanituma, anataka ukamfanyie maombi ya mwisho. Unajua watu wa kwenye dini, ile mjukuu wake ni Mroma. Ukampe mpako wa mwisho. Basi kabidi tuende pale. Kiukweli yule mama sijui, kwa muujiza wa Mungu, Mungu ashindwi, lakini kwa hali iliyopo wakati wote kinaweza kikatokea chochote. Lakini ametutia moyo sana. Nilikuwa na shemasi kwamba akatia moyo sana. Wakati namtia moyo pale, akanambia, mwanangu, kwani unafikiri mimi naogopa kufa? Mimi narudi kwa baba, siogopi kufa. Sasa nikae, nibaki miaka miwili tu nifikishe 100, nikae nisubiri nini? Sasa maneno yale yalitutia moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ana miaka 98 kwa kulingana na yeye alivyosema kwamba bado miaka miwili atimize 100. Na akasema haogopi kufa kwa sababu anarudi wapi? Yaani kwa umri ule, alafu mtu anakuwa bado anamkiri Yesu. Yaani unajisikia hata wivu fulani hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kawaida watu wakifikiaga hatua hiyo, yani naanza kusikia maumivu ya mauti. Unajua mauti ina maumivu yake ambayo hayo hata Yesu mwenyewe alisema, Eloi Eloi lama sabakthani, Bwana mbona unaniacha? Maumivu ya mauti ni makubwa, Lakini ainuliwe Mungu watakatifu waliompenda Mungu, siku akimaliza safari huwezi kukuta wanahangaika. Amen. Lakini ole wako ukakutana na mtu anakata roho, ni mchawi, alikuwa jambazi, alikuwa sijui mlevi, yani utakimbia. Hata kama alikuwa na miezi alikuwa hageuki, lakini wakati roho inaondoka pale mtakamata. Haleluya. Yesu mzuri, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mradi tu baba yako akiwa ni Mungu wa mbingu na nchi, mambo yote unayaona ya kawaida. Kama alivyotangaza kiongozi, Jumapili tutakuwa na kikao cha halmashauri ya kanisa, kwa maana ya kwamba wazee wote wa kanisa, mashemasi wakuu wote wa idara. Ninao ujumbe ambao Mungu amenipa kabla hatujafanya uchaguzi, niweze kuwashirikisha huo ujumbe mapema kabla ya uchaguzi. Lakini pia niwaombe walimu walioko kanisani. Walimu, sio walimu wale wa kule mashuleni, walimu wa neno la Mungu na wainjilisti. Yaani wewe unajijua kwamba mimi nina huduma ya walimu, hata kama hujafundisha lakini unajijua. Mimi nina huduma ya uinjilisti, hata kama hujahubiri wewe unajua. Kama upo wewe ni mtume, yaani unajua wewe mtume na unajua nini maana utume. Lakini ungekuwa mtume tungesha kujua, maana ungeshajenga hata kibanda cha Sunday school pale nje. Jina Bwana libarikiwe. Ungeshajenga hata kibanda cha watoto. Yaani mtume yeye huwa anapenda aanzishe kitu, alafu anaachia watu wanaendelea, anaanzisha pale, anajenga kanisa pale, anajenga hivyo. Anasaidia watu wanaojenga makanisa, mtume. Lakini kama upo na wewe, naomba andika jina lako kwa kiongozi na mchungaji. Yaani unajua kabisa mimi nina huduma ya kichungaji kabisa na inakusumbua moyoni mwako, andika jina pale. Haleluya. Na nabii, kama upo nabii na unajua kabisa yani mimi nabii, andika jina pale. Andika jina pale. Jina pale ibarikiwe sana. Mungu si aliziweka hizo huduma na zipo kwa watu. Na kama Mungu amesema na wewe, inawezekana unaumia, huduma yako nazidi kufa, kumbe wewe mwenyewe hujasema. Sasa tunataka tuzijue hizo huduma ili tuweze kuzitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mazingira fulani ambayo mimi binafsi yananiumiza kidogo kama mchungaji na kama mwangalizi anayesimamia mambo yaende vizuri, yakae vizuri. Naumia kwa sababu Mungu amenipa watu ambao nifanye nao kazi ili mambo yakae vizuri, kwamba na wao macho ya kuona kama hayapo, na kama wanaona basi kuna aina fulani ya kazarau kana kuwepo, kitu ambacho kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unatamani ufanye kazi upate thawabu, kiweka kikazarau fulani, manake unayadharau maisha yako mwenyewe na hatima yako mwenyewe. Maana ukibarikiwa wewe au ukiinuliwa ni wewe na faida yako. Jina Bwana libarikiwe sana. Hebu angalia hizi kuta, angalia ukuta huu huku.
Kuanzia pale kwenye tiles pale kwenda juu, angalia hivi mpaka pale. Alafu toka hapa angalia kuanzia kule mpaka pale. Unaona tofauti gani? Umeona huku kumechubuka? Unaona kule kulivyochubuka? Alafu kwa mstari, yani kama vile level moja hii. Unajisikia vizuri? Si hela zimetumika tena ya kwako mwenyewe kupiga rangi kule, si hela ya kwako. Sasa unajisikia vizuri mazingira yale? Kanjanja, wewe mtaalamu, ni nini kinachibuaga kule? Sema basi bana, muda unaisha. Viti. Okay. Yaani watu wanaweka viti kule kwenye kuta, afu anaegemea hivi, afu anacheza na kile kiti, chubu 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 chubu, chubua kinachubua kinachubua. Alafu mbaya zaidi, 90% ya watu wanaokaa kule ni mashemasi. Yaani ni mashemasi ndio wanaekaga viti kule mwisho na kukaa, wanachubua kuta, alafu wanajisikia furaha. Haya, tuendelee. Nitoe nafasi kwa yule mwenye sadaka ya shukrani. Mtu mwenye sadaka ya shukrani, nitoe nafasi hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake kwenye kila kitu ambacho ananitendea. Amina. Lakini nimesimama hapa hasa kwa tukio ambalo lilifanyika Jumapili na namna ambavyo Mungu mwenyewe aliweza kuliratibu mpaka likamalizika kwa namna ile ambayo ilimalizika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hiyo. Lakini pia baba yangu la mchungaji pia nakushukuru sana kwa sababu umenisaidia kwenye maeneo mengi mpaka kufikia ile siku. Lakini wana maombi pia ninawashukuru kwa namna ambavyo mmeniombea na kunitia moyo. Kanisa kiujumla ninawashukuru. Lakini pia ninamshukuru sana Shemasi Neema Lupanga, sijui kama yupo. Ninamshukuru sana pamoja na mama mchungaji, ninawashukuru sana. Wamenisaidia sana hasa kwa shughuli za kule nyumbani kwa mchungaji. Amina. Lakini kiujumla ninawashukuru nyote kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja na mimi. Sina mengi ya kusema zaidi, ninawashukuru.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna huyu mama ambaye amesalimia na mtoto. Huyu mtoto niliwahi kumweka wakfu. Kwani kijana wangu, wewe hujui watoto wakizaliwa unawaleta madhabahuni? Au unajipanga bado? Wewe mwenyewe umetuhubiri injili hapo ukasema nini? Amesemaje? Waheshimu watu. Ukiwaheshimu watu watakufundisha mambo muhimu ya kujua. Yaani hawa watu uliowaheshimu watakufundisha mambo mazuri. Atakwambia mwanangu, ukitaka kupita hapa fanya 1 2 3. Ukitaka kufanikiwa fanya 1 2 3. Lakini kama umemheshimu. Kwa hiyo injili hiyo na yenyewe kwako inarudi kwa kiwango kikubwa. Si unajua ukinyosha kidole hivi na vingine vinakujia. Kwa hiyo wewe mama, wewe nani kakupa kazi ya ushemasi kwanza? Hicho ni kiherehere. Mama, baba anajipanga, umlete rasmi kuja kumweka wakfu madhabahuni. Si ndio ulivyosema?
Kwa hiyo Jumapili ijayo muandae kwa ajili ya kumweka wakfu rasmi. Yani we rudi tu Jumapili umlete. Kuna watu wana Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Enendeni kwa utaratibu. Utaratibu ni tabia nani jamani? Tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu. Sijui niseme nini katika ujumbe wa leo. Toshali baraktus. Yaani nahisi kuugua sana. Kuugua sana. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu. Tuko mbele zako Jehova. Tumie kama upendavyo. Mtoto wako wako tayari kukusikia. Naomba utuhudumie. Mungu uliye mkuu sana, naomba sema. Sema na mioyo yetu. Sema na mioyo yetu. Sema na mioyo yetu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Kama unaandika sasa, sijui utaandika nini. Andika tu baba yako ni nani. Andika baba yako ni nani kama unaandika. Kama uandiki, naomba ujiulize hili swali kichwani kwako. Baba yako ni nani? Afu mgeukie jirani yako, muulize swali hili, baba yako ni nani? Wewe unawafahamu mababa wangapi? Moja. Sema kwa sauti. Moja. Baba wa mbinguni. Mwingine? Mambo ya wanadamu tuachane nayo. Mimi niko rohoni saizi. Baba wa kiroho achana naye, baba wa mzazi achana naye, baba mdogo, baba mkubwa achana naye. Kuna mababa wangapi katika ulimwengu wa roho? Jamani, Baba, Mwana na Roho, huyo ni mmoja. Hamna miungu watatu. Yaani unaposema Roho Mtakatifu, yani Baba, unasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hamna miungu hao watatu. Kuna Mungu mmoja, ana nafsi tatu. Kwa hiyo ni Mungu mmoja. Naposema baba yako ni nani? Sasa ukisema baba yangu, utasema baba yangu ni Mwana, Mungu Mwana. Na huyu aseme baba yangu ni Mungu Roho. Na huyu aseme baba yangu ni Baba wa mbinguni. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu huyu. Kuna Mungu mwingine ambaye naye anatawala dunia hii. Nani huyo? Shetani. Kwa hiyo nikikuuliza baba yako ni nani, akili yako ikutume kwamba kama baba yako sio shetani, basi ujue baba yako ni Mungu wa nani? Wa mbinguni. Jehova Shama, Jehova Yaire, Elishadai, niko ambaye niko, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nikikwambia baba yako ni nani, ukisema Baba wa mbinguni, maanake na sifa zake zote hizo. Sawa. Na tutakapokuwa tunaendelea kuongea, maanake leo ni kama tunaongea, utajua. Hata kama nafsi yako ilikuwa nakudanganya kwamba baba yako ni Jehova Rafa, Jehova Yire, Mungu mtakatifu, nafsi yako itakwambia. Nafsi yako itakwambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafsi yako itakwambia. Muulize tena, baba yako ni nani? Amekujibuje? Haya. Muulize, umefika ibadani saa ngapi? Akikujibu muulize tena, baba yako ni nani? Muulize tena, baba yako ni nani? Muulize, Jumatano ulikuwepo ibadani? Muulize, Ijumaa ulikuwepo ibadani? Muulize tena, baba yako ni nani? Nani ambaye ndani ya wiki hii ameumwa tumbo? Wewe tu mwaminifu. Umeumwa tumbo au ulisikia kichomi au uliumwa kichwa au uliumwa mgongo au ulijisikia ovyo? Nani? Asante kwa uaminifu. Asante. Asante. Sawa. Baada ya kujisikia hivyo, ulimuomba nani akusaidie? Kuna mtu kanyosha mkono. Baada ya kusikia unaumwa una changamoto, ulimuomba nani? Sema nilimuomba baba yangu. Kama baba yako kweli ni nani? Ni Mungu. Ulimuomba baba? Haya. Tunaongea, tutafika tu. Kuna mambo mengine ukitulia na kutafakari, unaweza ukajikuta unafanya maigizo fulani. Yaani unafanya maigizo fulani, ukifikiri unacheza mchezo, kumbe unafanya maigizo. Soma Mithali 22:37. Mithali 22:37. Soma.
Mithali 22 aina 37 aina
37. Hamna? 27?
27 inayo. Mithali 22:27. Kama huna kitu cha kulipa.
Basi ngoja kwanza. There is some confusion here. Let me check. Ngoja. Nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Iko ngapi? 17 20 ngapi? Mpende. Yeah, soma.
Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako,
Wote, zote,
kwa akili zako, kwa mali zako, Kwa muda wako
zote, zote, wote.
Mpende Bwana Mungu wako. Tumeimba hapa kwa utukufu mwingi. Sema, Baba Jehova Shama, tumekuja tukuabudu. Tumekuja tukuabudu. Kwa nini? Kwa sababu tunakupenda sana. Si ndivyo tulivyoimba? Ulikuwa uko serious au ulikuwa unafanya usanii? Ulikuwa unaimba kutoka moyoni au ulikuwa unaigiza? Jibu swali mwanangu, ukitaka Mungu akuhudumie jibu swali kutoka moyoni. Na wewe kutoka moyoni. Na wewe. Na wewe. Na yule, na yule, na yule. Nikuulize tena, umeingia ibadani saa ngapi? Umesema unampenda Bwana Mungu wako kutoka moyoni. Nimekuja Bwana nikuabudu. Nimekuja nikuabudu kwa sababu ninakupenda sana. Kitu gani kilichokufanya ukaingia saa 4? Kitu gani kilichokufanya ukaingia saa 3:30? Kama kweli huyo Mungu wako unampenda. Sitaki kwenda mbali zaidi, nikuulize umemtolea sadaka kiasi gani leo? Na ni kiasi gani alichokubariki wiki hii? Sitaki kuingia huko. Sitaki kuingia huko kwamba ulipotoka nyumbani mwako, tangu unatoka nyumbani mpaka unafika hapa kanisani, wakati ukiwa katika mazingira yoyote, kwamba umeshachelewa au umewahi, ulifikiri kwamba unakwenda kwa nani? Kuna mwingine unakuta hata hapo njiani kapiga simu, kagombana na mtu, wamerushiana maneno makali, hata huko nyumbani alikotoka tukapiga toto, katukana, piga, wamerushiana maneno nini, wamerushiana maneno, alafu nakwenda kwa Baba Mungu muumba mbingu na nchi, nikamwabudu, nikamshukuru kwa matendo makuu aliyonifanyia, nikamshukuru kwa sababu ninampenda sana. Huku umetukana, umepiga mtoto bila sababu, umepiga mme wako kwa maneno, umepiga mke wako kwa maneno. Muulize tena jirani yako, baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Soma Mithali 15:20. Yaani hivi tunavyo nani? Aliye baba yako lazima atakuwa anaongea ndani yako. Aliye baba yako lazima atakuwa anaongea ndani yako. Hivi tunavyoongea tu hapa, tunapoongea, tunaposoma maandiko, baba yako wa ukweli atakuwa anaongea ndani yako.
Mwana mpumbavu, mwana mwenye hekima umfurahisha babaye, bali mpumbavu umdharau mamaye.
Mwana mwenye hekima
Umfurahisha babaye.
Umfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo. Baba yako ni nani? Je, huwa unamfurahisha baba yako? Au umekuwa mzigo tu katika nyumba ya Mungu? Umekuwa mzigo tu. Yaani kanisa unakuja siku unayotaka. Ukipata safari unatimuka tu kama vile una wazazi, una viongozi. Ukiumwa usemi, umekaa tu, alafu kesho unaanza kulaumu watu.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babake. Unajua hekima ni nini? Hekima ni ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu inayomfanya yeye afanye yale mema yote anayoyajua. Yaani jambo jema lolote unalolijua, ili uweze, yani ukiweza kulitenda lile jema unalolijua, maana yake wewe ni mwana mwenye hekima. Hekima ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu. Kwanza hekima yenyewe inakufanya kujua mema na mabaya. Alafu kisha yajua unakubali kutenda mema na mabaya unayakataa. Sasa swala la kuchubua ukuta kule, na unajua kabisa nachubua ukuta ni nyumba ya Mungu, lakini hauna hofu yoyote. Na kesho tena utarudi hapo hapo, na kesho kutwa tena utarudi hapo hapo. Wewe ni mzigo wa baba yako au jina la Bwana libarikiwe. Kama baba yako ni Mungu na hii nyumba ni ya Mungu ya baba yako, alafu unaichubua ile ukuta namna ile, huna hofu yoyote, unamfurahisha baba yako au wewe ni mzigo kwake? Unatoka nyumbani mwanangu, huja, yani hauna sababu yote iliyokufanya mpaka utoke nyumbani saa 3. Lakini hata pamoja na hiyo unakuja kama dume la nyani, nyani dume. Yaani una mpango, alafu unafika hapo unamdanganya, unafika hapo unamfanyia usanii, unamwambia nimekuja nikuabudu Bwana kwa sababu ninakupenda sana. Are you sure of what you are saying? Unafikiri Mungu ni, yani unafikiri Mungu ni katoto kachanga unakidanganya? Hata wewe ulipokuwa mdogo kabisa mchanga, yani una miaka sijui miwili mitatu, mama yako anakutoroka anakuambia hivi, nitakuletea pipi Alafu wewe hauleti pipi. Kanakumbuka na kanakuuliza, wewe uliniambia unaleta pipi, ziko wapi? Ni mtoto mdogo umemfanyia usanii lakini bado ameumia. Kwa nini umemdanganya? How about Jehovah Jireh? How about Jehovah Shammah? Mungu wako mkuu sana anasema hivi, mimi nimekuchagua. Na kusudi la kukuchagua ni kwamba alikupenda. Sio, unanielewa? Na hajakupenda kwa sababu ya jambo lolote ulilofanya likampendeza, ila alikupenda bure. Na baada ya kukupenda bure akakufanya kuwa mtoto wake, ukapewa uwezo katika ulimwengu wa roho, sijui aligeuzaje. Leo unaitwa mtoto wa Mungu. Si ndivyo ulivyo? Kama wewe sio mtoto wa Mungu, toke hapa mbele sasa hivi tukuongeze sala ya toba ili uhesabiwe kuwa haki, uhesabiwe kuwa mtoto wa nani? Sasa baba yako huyo aliyekupenda bure, akakusamehe bure, akakuokoa, akakutakasa, akakuondolea laana na mikosi na manini na nini. Leo hii mapepo yanakupigia saluti, wachawi wanakuogopa. Leo wewe huwezi kuona, lakini ndivyo ulivyo. Pamoja na bado wewe ni mzigo wa baba yako, lakini bado baba yako hajakukatia tamaa, anaendelea kukulinda. Sasa lini utamfurahisha baba yako? Kama mwana mwenye hekima, ni lini utamfurahisha baba yako? Hivi ujiulize swali. Utakuja hapa saa 1, utakuja hapa saa 12:30, kama sio kipindi kile cha giza sana, kumeshakucha, utanikuta mimi nishafika ofisini. Hivi mimi ni mtumwa, si ndio? Ni mtumwa wa watu. Mimi ni mtumwa wa Mungu, sawa?
Yaani mimi bwana wangu ni nani? Baba yangu ni nani? Ni Mungu. Na mimi nimekubali kuwa mtumwa kwake. Maana yake nalazimika kufanya kama yeye anavyotaka. Mimi sipendi usingizi. Mimi sipendi kulala tu mpaka saa 1 ndio niamke, saa 1:30 ndio. Au ninakuogopa wewe kwamba nikija saa 3 hapa utanifukuza kazi. Hebu geukia jirani yako. Mwambie baba yako nani? Ni kweli unampenda kwa moyo wako wote? Wewe ni mzigo kwa baba yako au wewe umefanyika baraka kwa baba yako? Alafu ukikutana na changamoto, kilio utakachokiangua, baba, baba mbona unaniacha? Na machozi juu. Wewe wakati unamdharau, unamuona wa kawaida. Leo unamlilia machozi. Kwa sababu hata hicho kilichokupata mpaka ukafikia hatua ya kulia hivyo, ukakuta mambo hayaendi, kila ukisukuma kama jiwe, sio Mungu, ni wewe umetengeneza wewe mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Umemruhusu Mungu mwingine kusimama katikati ya baba yako wa halali na wewe, akasimama hapo kuzuilia vya baba yako visikufikie wewe mwenyewe, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kutokutii. Hautembei na hofu ya Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunafika mahali tunakutana na changamoto za kutosha, lakini let me tell you the truth, si kweli kwamba hizo changamoto Mungu anakuwa ameziruhusu, sio zote, na hata hizo zilizopo si kwamba shetani amependa kukutesa, ni wewe mwenyewe umemkaribisha. Kwa sababu shetani anajua kwamba wajibu wako ni nini. Baada ya yeye kusema hivi, nimekupenda, nimekuchagua, nimekuita, nimekufanya kuwa mwanangu. Sasa anachotarajia wewe uwe ni mwenye hekima ili uweze kumfurahisha baba yako. Ukiwa na mwenye hekima, maanake utajua baba yako anataka nini ili ufanye sawa sawa na vile anavyotaka. Lakini kama utakuwa unafanya tu kwa sababu umeona watu walikuwa wanafanya, yani tutoke huko kwenye mazoea wanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuambia hivyo sio kwamba mimi tangu nilivyookoka nilijua umuhimu wa kuwa, yani ya kumaanisha matokeo ya maisha ya mtu yoyote, yawe ya rohoni yawe ya mwilini, yanatokana na mtu mwenyewe kumaanisha. Yani ni chaguo. Wewe umechagua nini? Ulichokichagua, je, umekikamatia kwa kumaanisha? Ndio maisha unayoishi leo. Umeshaokoka sawa, Yesu unaye na amekusha kuhesabia haki. Yeye sio mtu kwamba kesho ukimkosea leo atakwambia sasa wewe na kunyang'anya huo wokovu kwa sababu umenikosea. Hayuko hivyo kama wanadamu. Lakini wewe mwenyewe unajifungia, unasitisha mwendo wa kuelekea hatima, unaisitisha mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Baba yako ni nani? Na unamheshimuje huyo baba yako? Unampenda kwa kiwango kipi? Ifike tu mahali ufanye decision, yani supernatural decision. Unaamua kabisa yani kwamba sasa utoto utoto, usanii usanii, ujinga ujinga, mizaha mizaha, piga nyuma.
Tangu uanze mizaa hiyo na ujinga ujinga na utoto utoto, kitu gani ulichokipata zaidi ya kwamba umesha, yani uko kama ulivyo? Kwa sababu umeshindwa kufikia stage fulani kwa sababu ya huo utoto utoto na kupuuza puuza mambo ya baba yako. Umemdharau dharau tu, umemuona kama shangazi au mjomba, naye anakuangalia tu. Atakachomwambia shetani, usiguse roho yake. Gusa tu chochote mali yake, gusa, gusa nini, gusa, usiguse roho yake. Yule Mungu aliyemwambia shetani kwa habari ya Ayubu, kafanye unachokitaka lakini roho yake ni Mungu yule yule. Na kwa sababu ana agano na wewe tayari, hawezi akaruhusu shetani akakuua, lakini atamruhusu aguse mali zako, aguse shughuli unazozifanya, aguse, kwa sababu umeshindwa kuwa mwaminifu kwa baba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu nisomee tena Mithali 28:7. 28:7.
Yeye aishikaye sheria ni mwana mwenye hekima, bali nitarudia. Yeye aishikaye sheria ni mwana mwenye hekima, bali aliye rafiki wa walafi humwaibisha babaye.
Rafiki wa walafi waibisha babaye. Rafiki wa walafi mwaibisha babake. Yaani kila kitu wewe unaona tu sawa, hiki sawa, hiki unataka, hiki unataka. Au umeambiwa hiki usiguse, unagusa, hiki usinuse, unanusa, hiki usifanye hivi, unafanya. Yaani ulafi. Ulafi. Lakini anasema mwana mwenye hekima uzishika amri. Uzishika amri za baba yake. Uyashika maagizo ya baba yake. Mwana mwenye hekima. Mwana asiye na hekima manake humdharau hata baba yake. Ndio maana hazishiki amri zake, anakuwa mlafi. Yaani ili neno ulafi limebeba package ya mambo mengi yanayofanyika duniani leo. Alafu yameingia kanisani. Alafu na wapendwa watakatifu wanataka na kwenyewe walambelambe tu hapo, watafune tafune hapo, wale hapo, wafanye hivi. Ulafi. Hekima ya kukufanya ujue ya kwamba Mungu hili alimpendezi, hili litampendeza, haunayo. Sio kwamba unayo, unayo, lakini ile nguvu ya kukufanya uweze kutii na kutenda sawa sawa na Mungu anavyotaka, bado hiyo nguvu hauna. Na hiyo nguvu itakujaje wakati yani ukisikia swala la kuomba kwako inakuwa kama story tu. Yaani huoni kabisa kuna umuhimu wa kuomba. Huoni kabisa kuna umuhimu wa kufunga. Huoni. Ukafikiri hii dunia ni yani hii dunia ni rahisi namna hiyo kuishi bila nguvu za Mungu. Nafikiri ni rahisi kiasi hicho. Ndio maana unagusa kila mahali, unataka uguse tu. Macho yako hayatulii, ukitembea huko ya huku mara huko kama feni. Nini? Hauna nguvu ya Mungu ya kukufanya ujue hiki kitu unachokifanya kwangu kina najisi, alafu sipati faida yoyote. Ulafi. Muulize baba yako anakuonaje wewe? Anafurahia na mambo yako? Muulize. Tosha librakatos.
Mithali 21:20. 21:20.
Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima.
Kuna hazina ya thamani na nini?
Kuna hazina na mafuta katika maskani ya mwenye hekima.
Hebu tuishie kwanza hapo, tutamalizia kidogo. Mwenye hekima, yani mtu ambaye ameamua kutoka kwenye moyo wake kwamba baba yangu nitahakikisha ninamfurahisha baba yangu katika maisha yangu yote, nitahakikisha ninamfurahisha. Nataka nikwambie mwanangu, una hazina moja kubwa sana, tena ya thamani sana, na mafuta. Yaani haya mafuta anazungumzia ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu itakayozidi kukuwezesha kuyafanya mambo ya kumpendeza baba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hazina ya thamani Mungu anaweka ndani yako, hazina ya thamani. Kile utakachokigusa unakuta kinaenda tu. Kile utakachowaza nifanye hiki, ukifanya kinaenda tu. Kwa nini? Kuna hazina ya thamani kubwa ndani yako ambapo Mungu ameweka, na inaendeshwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mafuta. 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 Ibrania 10:7. Ibrania 10:7.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu.
Anaingia kwenye gombo la chuo. Unaingia kwenye Biblia unasoma. Soma maandiko, soma Biblia. Utakutana na maagizo ya baba yako. Utakutana na mambo ambayo baba yako anatamani wewe uyafanye, anataka uyafanye. Alafu baba yako hajakaa kimya kwamba mwanangu, kama utatii hili ukalifanya, mimi ninahakikisha lazima nikuinue, nikuweke panapo juu, nitakufanyia hiki, nitakufanyia kile, kwa sababu umetii. Hiki ninachokuagiza leo kikifanya utafanikiwa sana. Sasa utajuaje? Wakati mwingine hata wewe sio mhudhuriaji mzuri kwenye ibada zote, hata kusikiliza mafundisho. Haya, soma hata Biblia basi ujue Mungu anasemaje. Na ukishajua Mungu anataka hili, fanya kwa gharama yoyote, fanya. Haya maisha haya mwanangu ni yani wewe hata kama Mungu atakuahidia miaka 100 kuishi, usifikiri miaka 100 ni miaka mingi. Yaani ukifumba na kufumbua tu, 100 imekata. 100 imekata. Sasa hazina gani utaikuta huko juu, ambako sasa huko ni kwa milele? Hazina gani utaikuta? Utamkuta baba anakufurahia muda utakapofika, au na wewe utakuwa sawa tu siku safari imewadia, na wewe utakuwa mtu wa kurusha teke kule, ngumi huku nini ngumi. Yaani manake yani utamani kwenda huko, manake hata hujui unaenda kwa baba vipi, hujui. Lakini kama unajua, unasema baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuwa ameshasema na wewe.
Yaani ni ule tu kutokutaka, ni ile hali ya kibinadamu kutokutaka kuwaumiza wale watu, kama ni mgonjwa, ile hali ya kutokutaka kumuumiza wale wanaouguza na nini. Lakini wengi kwa wanasema, yani wale ambao wametulia mbele za Mungu na Mungu ameshawaambia safari imewadia. Yani unakuta wanahangaika watoto au sijui ndugu wanataka wakuchukua kupeleka hospitali. Kwa ujasiri ungewaambia msihangaike wanangu, msihangaike, muda umeshawadia. Lakini anaweza akasema tu sitaki, siendi, lakini mengine yakawa siri yake. Sasa wakati mwingine mnaweza mkamlazimisha kwa sababu hana nguvu. Haleluya. Lakini alishajua anakokwenda na hazina yake aliyotanguliza huko anaijua. Kula gombo la chuo, kula gombo la chuo. Soma Biblia, angalia maagizo ya Mungu. Mle anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani ni gombo, yaani kinywani, maana kula kinachoingia kinywani si kama chakula. Maana Biblia ni gombo na ni chakula. Anasema kisiondoke kinywani mwako. Neno kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kula. Angalia yote yaliyoandikwa humo. Alafu sio uangalie tu, angalia na kuyatenda yote. Sio nusu, sio robo. Muulize baba yako ni nani? Muulize tena baba yako ni nani? Muulize unatoa zaka? Muulize tena unatoa zaka? Baba yako ni nani sasa? Si ndio aliyetoa agizo? Si ndio aliyetoa agizo? Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili mimi niweze kukulinda wewe na vitu vyako. Leta zaka. Hutaki. Baba yako ni nani? Alafu namwambia baba, nimeibiwa. Baba, sielewi hela yangu niliweka hapa sioni. Baba, yani siku mbili tatu umeenda kwa Mwakilasa umepima, umeacha shilingi ngapi? Umeenda duka la umeacha shilingi ngapi? Baba, kwa nini mimi naumwa umwa namna hii? Akulinde nani? Wakati baba yako anayelindaga watu ameagiza toa zaka na wewe tu. Akulinde ili weje? Anakuogopa sana au? Acha zikaishie kwa kina nani, wafaidi hao wa mataifa. Wacha wakale. Wacha wakale hao. Lakini wewe ambaye nina agano na wewe umenikataa, mimi sio baba yako. Ndio maana hutoi zaka. Umenikataa, mimi sio baba yako. Ndio maana unakuja saa 5 ibadani. Umenikataa, mimi sio baba yako. Ndio maana unaongea maneno ya uongo na uzushi na maneno mabaya, kwa sababu mimi sio baba yako. Umenikataa na mimi nitakukataa. Unanitaka nirudie mimi, na mimi nitakurudia leo. Mwambie baba anataka umrudie. Geukia jirani yako. Mwambie baba anataka umrudie kama unataka yeye akurudie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi sikuhubiri injili ya kukuremba ili utoe sadaka nikale na nikale. Na kuhubiri injili ya kukupeleka mbinguni. Kama hutaki, mimi nitashindwa kula ugali. Alafu mbaya zaidi na kulaga dona. Dona ina thamani gani? Takosa hela kununua ugali wa dona. Mimi nataka mwanangu, weka hazina yako wapi? Alafu sio uweke tu alafu usiende kuikuta. Nataka ukaikute. Maana unaweza ukaiweka alafu hapo katikati ukapotea. Haleluya. Ukapotea hapa katikati. Wakati hazina ulifanyaje? Huko mwanzo. Ndio maana Biblia inakumbuka ni wapi ulipoanguka. Haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Ulikuwa unakuja saa 11 asubuhi hapa kwenye maombi. Siku hizi kimekukuta kitu gani?
Si una baba mwingine? Yule baba aliyekuwa anakuwezesha kukuamsha na kukuleta kwenye maombi ameenda wapi? Si umemchagua baba mwingine? Saa 10 tulikuwa tunakutana hapa watu zaidi ya 10 kwenye maombi ya saa 10, siku ambazo sio za ibada. Leo ukiwakuta wawili, watatu. Yule baba aliyekuwa anakuleta umemwacha wapi? Umemwacha wapi? Yaani wakati mwingine unakuta niko hapo ofisini na shughuli ya lazima sana ya kuifanya, alafu nasema kwa vyovyote, yaani naanza kusikia makofi ya mama Masiobe kwa sababu nayajua na sauti yake najua mama wa watu yuko peke yake, maskini ya Mungu, na bora nisitishe hii shughuli nikamtie moyo. Tunakuja tunafanya maombi na yako. Baba yako aliyekuwa anakuwezesha kuja hapa umemwacha wapi? Umemweka wapi? Alafu ukiona wenzako wanafanikiwa, moyo unakuuma. Kuna mwanadamu anaweza kujifanikisha mwenyewe, anafanikishwa na Mungu. Alichokifanya kwa Mungu anajua yeye. Mimi sizungumzii watu huko duniani wana miungu wao. Na mwenyewe ukimuuliza baba yako ni nani, ana baba yake, na huyo baba yake ndo amempa huo utajiri. Mimi nazungumza na watakatifu wa Mungu, wenye Mungu aliye Jehova, Mungu Jehova, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye hutoa baraka za halali, sio za kisanii, na baraka ambazo zinadumu. Wale unapewa tu utajiri, akikatika yeye na kila kitu kinakatika. Lakini wewe watakula mpaka na watoto na wajukuu, mali utakazoziacha. Rejoice tumeimba hapa, tenda wema wala usifanyeje? Usingoje shukrani. Yaani maana yake nini? Fanya leo wema, usitake kwamba mimi nibarikiwe leo. Hayo unayoyafanya ni hazina. Watoto wako na wajukuu watakuja barikiwa tu. Mungu sio msanii wala Mungu sio mzulumaji. Kama hajakupa sasa, ana kusudi lake jema tu kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Mimi nimefika pale Dodoma, nilikuwa naingia kama Bishop na Prado, jana Prado. Hey, hey. Fika kule kuangalia hivi. Kuangalia hivi. Nikajikuta tena sio Prado, na kita kiprado, yani na kita kiprado. Jina la Bwana libarikiwe. Nakuta magari ya milioni 800, 700 yamepakiwa kama yote. Watumishi wa Mungu, kanisa la EAGT wamepaki magari ya milioni 400, 350 yamepaki kule. Sasa mimi roho ianze kuniuma, walichokifanya kwa Mungu wao mimi sijui. Mimi nilimwambia tu Mungu, mimi nitakutumikia kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mimi nitakuja kuchukua hizo za kwao sasa za milioni 800 zitakuwa zinaonekana kama mimi sasa hivi na kiprado. Kwa sababu kila siku fasheni zinafanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Nothing is impossible to our Lord God. Hakuna kitu ambacho tena nimwambie Mungu hivi. Kwanza nataka nilibadilishe kwanza, likae vizuri. Linilinde linde hapo. Kwa sababu nimwambia Mungu, ungenipa mimi hela kipindi hiki, ingekula kwako, kwa sababu nisingefanya kazi nyingine na mimi ningetaka kuchukua nini? Hizi Land Cruiser ambazo yani ziko kwenye chat sasa hivi wanaziita jina la Mwamposa, wanasemaga Mwamposa, yani Land Cruiser ya Mwamposa, kwa sababu alikuwa ndo wa kwanza kufanyaje?
Sasa askofu wetu mkuu anayo hiyo ya Mwamposa. Alafu wamenunua watoto, sisi ndio tumenunua. Wewe na mimi ndio tumenunua. Sadaka yako unayotoaga hapa, sadaka ile 10% inaenda 80 moja kwa moja kwako kwa askofu mkuu kule. Ya Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo kama ni baraka, lakini nachomuomba Mungu wajue baba yao ni nani, wasije wakajisahau. Manake mafanikio ya mwili huwa yanasahaulisha watu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukifanikiwa sana, kama wewe sio mtu ambaye umeshajipanga katika roho, utakufa kiroho. Haleluya. Ndio maana nakutaka, yani kila unapoamka, kila unapofika mchana, kila unapofika usiku, jiulize baba yangu ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Hivi nikuulize swali mwanangu, kama wewe unaweza kumchukia baba yako aliyekuzaa, au mpendi, siseme kumchukia, au mpendi, au mthamini, au mjali baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekuzaa, hivi huyu baba huyu ni kweli unampenda? Ni kweli unampenda? Au ndio baba yako huyu Mungu wa mbingu na nchi ndio baba yako kweli? Kama baba yako wa kiroho, mimi mchungaji najua kabisa wako wengi tu hapa, yani wafanyeje, lakini wanakuja tu wafanyeje, lakini moyoni mwao sipo kabisa, yani sipo kabisa, yani sipo kabisa. Lakini unasema baba yangu ni Mungu wa mbinguni. Mtumwa wake anayetaabika kwa ajili yako, anayelia machozi kwa ajili yako, anaye yani amejinyima kwa ajili yako ufanikiwe, usiugue, usinyanyaswe na mapepo, mashetani asikuonee, mizimu isikufanye, umpendi. Wewe utampendaje huyo Mungu? Utasemaje unampenda? Eh? Yaani mimi niko nabomoa vikao. Yaani kila siku namwambia Mungu. Yaani mimi yani hivi. Mungu anijalie neema, anijalie neema, nizidi na kuongezeka katika hayo. Nasimama naanza vikao vyote vya siri vinavyofanyika juu ya mtoto wa mji wa makimbilio na visambaratisha kwa jina la Yesu. Vikao vinavyofanyika gizani na visambaratisha. Yaani mimi nahangaika kukuombea wewe. Vikao vinavyofanyika huko kwenye mapango, huko kwenye baharini, huko vya kuangamiza visambaratishwe. Alafu mimi unipendi. Alafu nasema baba yako ni Jehova, nimekuja nikuabudu. Jehova Shama, Jehova Yire, nimekuja nikuabudu kwa sababu ninakupenda sana. Nakuuliza mwanangu Assenga, je, unampenda? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Vitu vingine mwanangu, kisha tembea katika huo mfumo, vyenyewe vinaachia, vyenyewe vinaachia. Yaani una shida, wenyewe unatamka tu. Kwa sababu nani apinge hiyo sauti yako? Nani asimame na kuhukumu kwamba huyu astahili kupokea hicho alichokitaka? Nani asimame wakati baba yako wa mbinguni amekuthibitisha, unamfurahisha? Nani asimame? Haleluya, haleluya. Hebu angalia machoni jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie, mwangalie usoni. Angalia kwenye macho yake. Anaonekana kama Mungu ni baba yake kweli? Mungu ni baba yake kweli?
Nisomee Mithali 19:13.
Mithali sura ya 19 mstari wa 13. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye, na ugomvi wa mke kama kutonatona daima.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atusaidie. Mwana mpumbavu ni msiba, ni kama ugomvi wa mke na mme. Baba yako ni nani? Wewe mwanamke na wewe baba, baba yako ni nani? Mbona wakati mwingine kuna ugomvi wa kutonya tonya huko nyumbani? Kuna baba yako ni nani? Kama ungekuwa unajiuliza baba yako ni nani, huko usingefika. Huyo mkorofi katikati yenu angebaki na ukorofi wake, wewe ungekuwa na amani yako ya kukutosha. Alafu baadaye anajidharau, anajiona kama vile mjinga fulani hivi, maana amejaribu kukutonya tonya na wewe hujatonyeka tonyeka. Una amani zako kama zote. Lakini lazima ujue baba yako ni nani. Maana unajua hapa nikilianzisha utukufu wangu utanitoka. Hapa nikilianzisha nitamhuzunisha baba yangu. Kwa hiyo hekima ya Mungu itakufundisha kukataa kuanzisha ugomvi. Hekima ya Mungu itakufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Juzi nikawa namtafuta mchungaji mmoja, mwanangu. Hao ni wanangu sasa jimboni. Tafute, tafute. Piga simu haipatikani. Nikakumbuka kuna mchungaji yuko jirani naye, ngoja nimtafute. Nikampigia. Bwana asifiwe pastor. Amen baba. Shikamoo. Bwana namtafuta pastor fulani, simu yake haipatikani. Nasema mke wake ameivunja. Nini tena? Ambia yani mchungaji, hata ukielezwa utashangaa. Yani mwanamke mgomvi nakwambia, sijui kamwambia nini, kachukua simu chini pa. Akamwambia sasa nifanye unachotaka. Nipige uone, nampigia askofu wako sasa hivi. Jamani walikuwa sisi watumishi tuna kazi sana. Yaani uonevu kama wote, lakini kama umjui baba yako utalianzisha. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ukishindwa kujua kwamba naye anatumika tu, anataka kujua wewe kweli una baba unayemheshimu. Kaambia Bwana, ukimpata mwambie nitafute. Ananitafuta. Ambia mwanangu, vipi? Nasikia una simu. Baba sina simu. Imekuaje? Wewe baba acha tu. Niambie mwanangu. Baba acha tu. Na mimi sikutaka kumwambia nimepata hizo taarifa. Kwa sababu anajua naweza nikamwambia askofu, alafu askofu akampigia tena akaanzisha mengine. Kwa hiyo anakufa na tai nini? Shida ni nini? Hamjui baba yake. Unaweza kukuta mmekaa nyumba moja, lakini kila mwenzako, yani kila mmoja ana baba yake. Wewe umeokoka wote, lakini kila mmoja ana baba yake. Huyu anamwamini Mungu wa kweli, huyu ana miungu yake. Sasa wewe mwenye Mungu wa kweli, usipokuwa na hekima ya Mungu, utajikuta nao umevutwa kuingia kwenye Mungu wake, kwa sababu ugomvi kila siku. Haleluya. Lakini jiulize, ukiamka tu usiku, jiulize, baba yangu ni nani? Hivi kama baba yangu ni Mungu wa mbinguni, kwa nini nisiseme naye hata maneno mawili matatu? Mwambie baba, ninakushukuru Sasa nakushukuru kwa uzima huu nilionao. Nakushukuru napumua. Nakushukuru nimetoka usingizini, sielewi kilichofanyika hapo katikati, lakini najua umenipigania. Maana katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi Baba, ninakushukuru. Nakushukuru kwa yote uliyoweza kunipigania. Naomba endelea kunipigania. Endelea kunituma kazi. Endelea kusema na mimi. Hivyo kwa huo muda ambapo ulitoka usingizini, baadaye mwambie Baba napumzika tena. Ukiona vyema sema na mimi kwenye njozi. Ukiona vyema nifundishe kwenye njozi. Alafu kalala tena. Sio umeamka, yani hata hujui una baba wa mbinguni. Hujui kwamba yeye ndo aliyekulinda mpaka ukafikia wakati huo. Kuna watu walilala wakaamka hujui. Kuna watu walilala wakaamka, yani nikimkumbuka kijana wangu, nikimkumbuka mchungaji wangu Mguna, tumeongea naye siku ile ya sherehe huyu, akanipigia mimi niko na pilika pilika na wageni, kwa sababu kila Jumapili lazima anipigie. Na ananipigia kwa sababu anajua baba leo kapata sadaka. Na hata kama sikuweza kuipokea na kumjibu, najua tu anachoomba ni nini, basi nafanya muamala basi. Lakini siku ile kapiga mara ya kwanza, nilikuwa busy siku ile. Akarudia tena, nikaona yamkini wewe anafikiri sijaiona. Nikaipokea, nikamwambia mtumishi, Bwana asifiwe, amina baba. Samani, nikamwambia samani, niko busy kidogo, nikimaliza shughuli nitakurudia. Akaniambia amina, Mungu akubariki. Ilikuwa kwenye saa 9, saa 9 kwenda saa 10. Saa 12 jioni naambiwa amedondoka, alikuwa anaangalia mpira, alafu hali ikawa mbaya, ule ugonjwa wake aliokuwa nao ukainuka, ni kukoroma tu, anamfikisha kwenye hospitali ya kawaida, anaambia huyu mwaishe hospitali kubwa. Hospitali kubwa hata hakufika, ameondoka. Sasa vitu kama hivi vinatufundisha wakati mwingine tusijione kwamba yani tuko salama kivile. Lazima ujue baba yako ndio anayeshughulika na haya mambo yote. Lazima umkumbuke kila dakika, kila wakati umkumbuke, mwambie baba asante. Asante kwa uzima huu. Sio wote ambao wameamka mpaka sasa hivi au wamelala mpaka sasa hivi bado wako hai. Sio wote. Na kushukuru baba kwa uhai huu. Sio maneno mengi mwanangu. Wala Mungu ana shida ya maneno mengi. Mungu ana shida ya kujua kwamba kumbe umekumbuka kwamba mimi baba yako nipo. Hicho tu ndicho Mungu anachokitamani. Hata kama hujui namna ya kuongea, sema tu sharabaraka toko sharabarababa pa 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 pa. Mradi unajue kwamba una pa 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 kwa baba. Yaani jua tu ni kwa baba. Haya maneno yote ni kwa baba. Yeye ndo anajua kuyachambua na kuyajenga na kuyaboresha yakafanana na shida yako. Yeye ndo anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Geukia tena jirani yako. Mwangalie usoni. Yaani kama sio baba yake utaona tu ana aibu fulani hivi. Kama Mungu sio baba yake utaona ana aibu fulani hivi. Ni baba yake lakini amemkosea, utaona tu utaona aibu fulani hivi. Muulize baba yako nani? Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo 26:27. Mwanzo 26:27.
Neno la Mungu linasema, Isaka akawauliza, mbona mwanijilia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema Na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutenda ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana.
Amen. Hebu rudie 27 peke yake.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu?
Achia hapo. Isaka ni mwanadamu, lakini alikuwa na mamlaka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waliomchukia, watu waliomfukuza, imefika wakati wamekutana na changamoto, wamekutana na magumu, wanakumbuka Isaka ndio msaada, wanamuendea Isaka. Anawauliza, nyinyi mnanikuja kwangu, mnanifuata mimi wakati mmenichukia? Jina Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mwanangu, baba yako huyu unayesema baba yako wa mbinguni ndiye baba yako. Nataka nikwambie kuna wakati unakwenda kwake, umebaniwa kwenye kona, na mwanadamu yoyote lazima kuna nyakati, kuna majira utabanwa kwenye kona, na lazima uhitaji msaada wa baba yako wa mbinguni, lazima uhitaji msaada kutoka kwake. Na usipotaka huo msaada na usipoupata, unaweza ukapotea. Amen. Lazima ujue kuna wakati utafika utabaniwa kwenye kona, na huna mahali popote pa kwenda. Kwa waganga huwezi kwenda, sijui nini huwezi, nini wawezi, isipokuwa utamwambia tu, Baba nisaidie, nisaidie, nisaidie. Sasa Mungu anakuuliza, wewe unakuja kwangu, unataka msaada kwangu, wakati mimi umenichukia. Nilipokuagiza fanya 1 2 3, hukufanya. Sasa unataka mimi nikusaidie ili iweje? Uliona pale walivyojitetea, wamejitetea sana, na najua kwamba na wewe utajitetea sana, lakini bado haitakusaidia. Usisubiri mpaka ufike wakati wa kujitetea. Wewe tenda kama baba yako anavyotaka katika jina la Yesu. Yaani usiwe na sababu ya kuanza kujitetea. Unajua Mungu, mimi sikutoa zaka ile, kuna mkono mtoto alikuwa anasafiri, nikawa sina hela nyingine, kabidi nitumie ile. Baba mimi ile hela nilikuwa sijui alikuja mjomba, alikuwa na nauli, uchukue zaka ya uchukue hela ya Mungu mpe mtu asafirie. Unamtengenezea ajali barabarani. Jina Bwana libarikiwe. Maana unampa laana, anaweza hiyo hela ikamsababisha akapata ajali au akapoteza vitu akiwa njiani. Sasa akamwambia, nyinyi mnakuja kwangu wakati mnanichukia. Sasa Mungu huwa siku zote anasema unaniomba mimi, unaniita mimi wakati unanichukia mwanangu. Unanidharau mwanangu. Kila nikiongea unisikii. Nikiongea sana unaanza kuwachukia watu niliowatumia kuongea. Jina Bwana libarikiwe. Kuna viongozi wengine hapa wanachukiwa kweli. Kisa yeye anasema Kirere unaongea sana, unaongea sana. Sasa kama alivyoongea mara ya kwanza ukatekeleza, engeongea tena? Kwani yeye mwehu? Anaongea tena kwa sababu kutii. Hujatenda kile alichosema. Ndio maana anaongea tena na tena. Alafu hawezi kuongea kama alivyoongea mwanzo kwa upole, ataongea kwa ukali. Mungu ndivyo alivyo. Haleluya. Sasa hata yule ambaye ametumwa wewe unamchukia. Unamchukia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sijajua kama wewe unapata mafunuo ambayo mimi nilivyokuwa nimenalipata somo hili, yaani nilijisikia Naishiwa nguvu. Nikasema, Mungu, hivi bila wewe mimi naweza? Akasema, ndio maana nilisema ninyi pasipo mimi hamwezi. Kwa hiyo ukitaka kuweza, hakikisha mimi huniachi mbali. Hakikisha uchezi mbali na mimi. Kama unajua kwamba mimi ndio baba yako niliyokuokoa na mimi ndio nitakaye kupigania, usicheze mbali na mimi. Haleluya. Haleluya. Naomba ile andiko nilisome la mwisho, mimi nilisome, alafu tutaona Mungu atatuambia nini. Ezekieli 9, tasoma kuanzia mstari wa kwanza na kushuka pale chini. Anasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la kuu la juu lielekeao upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini. Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Yaani ana kitu cha kuua, kama ni mkuki, kama ni mshale, kama ni bomu, kama ni nini, ana kitu cha kuua mkononi mwake. Na mtu mmoja kati ya hao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamuita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidao cha wino cha maandishi kiunoni. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiangalie wala msione huruma. Waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akaanza tena, anzeni patakatifu pangu. Yaani hapa tulipo hapa. Ndio maana kila wakati nauliza, baba yako ni nani? Kama baba yako ni Mungu wa mbinguni, una alama. Una alama kwenye kipaji chako cha uso. Yesu amekiweka. Sio wino tena ule ambao walitumia wakati ule, damu ya Yesu imepakwa kwenye kipaji chako cha uso. Sasa kuna wakati ghadhabu ya Mungu itainuka, akaanza kuangamiza na kufisha. Jina Bwana libarikiwe. Wewe unaweza kuona maisha haya, mbona hivi, mbona hivi, ukafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe umepigwa. Yaani uko patakatifu.
Lakini umepigwa kwa sababu una alama, kwa sababu una alama. Na kama una alama, yani imefifia, hata yule aliyetumwa kwenda kuangamiza hakuweza kuiona. Akakupiga. Piga uchumi, piga afya yako, piga watoto. Wengine wamekaa, yani unashangaa watoto wamekuwa sijui nini, mashoga sio mashoga, wasagaji. Yani watoto wamebadilika, uelewi nini, umepigwa. Maisha hayaendi, kila ukijaribu hiki unapata mshahara, haukai, madeni kama yote, yani pigwa. Hayupo Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, awezaye kuwafanya watoto wake wakawa katika mazingira ya kulia tu kila siku. Yeye yupo kwa ajili ya kutupigania, kututetea. Sio tulie machozi kila siku, tulie machozi ya furaha na ya kumshukuru, lakini sio kwa sababu unateseka. Watoto wamekuwa mashoga, watoto wamekuwa wasagaji, umekuwa na madeni, umekuwa sijui na nini, umekuwa sijui na nini. Lazima ujiulize, ni baba yangu huyu kweli aliyeniahidia kunibariki, aliyeniahidia kwamba nitakuwa kichwa na sitakuwa mkia tena, nitakopesha wala sitakopa mimi? Ni baba yangu huyu? What's wrong with me? Baba yangu na nini? Hebu niambie wapi nikutengeneze, manake wewe ni Mungu wa rehema. Niambie ni wapi nitengeneze. Kama ni baba yako, tengeneza naye. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukachanganywa na watakaoangamizwa. Na ukiona kabisa kwamba mtu sasa keshaangamia, utamkuta keshaacha na wokovu, yuko huko duniani. Huyo ndo keshapigwa kabisa, amekufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Fanya maamuzi leo mwanangu. Fanya maamuzi leo mwanangu. Chagua baba yako leo. Mchague baba wa uhakika. Usio na mababa wawili, wala usio na baba yule wa upande mwingine. Uwe na baba mmoja, Mungu wa mbingu na nchi, muumba mbingu na nchi, jemedari wa vita, mpiganaji, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ajuaye maisha yangu, mwanzo wangu anaujua na mwisho wangu anaujua. Yeye huyo umchague leo mwanangu. Fanya agano naye leo, mwambie Baba, naomba ya kale yapite, naomba yawe mapya, nianze na wewe. Na utembee naye kweli mwanangu, tembea kwa hekima. Mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake. Tamani kumfurahisha baba yako. Tamani kuishi maisha ya kumfurahisha baba yako. Usimuhuzunishe baba yako. Na hekima humfundisha mtu kutenda yale mema yote anayajua. Mimi sidhani kama hapa katikati yetu kuna mtu asiyejua kwamba hili halifai, hili linafaa. Sidhani. Isipokuwa kuna wakati unafika huna nguvu. Huna nguvu ya kufanya yale mema unayoyajua. Kwa nini? Hekima ya Mungu imepungua. Hekima ya Mungu imepungua. Mazoea yameingia. Nini? Maombi hayapo. Nini? Humuogopi tena Mungu. Nini? Hutaki kufanya kama anavyokuagiza. Matokeo yake milango ya shetani ya kukukandamiza imeingia. Fanya maamuzi leo mwanangu, naomba usimame. Simama juu. Fanya maamuzi ya kumpenda Mungu kwa kumaanisha. Pende Mungu kwa kumaanisha. Haya mengine yote yanayokubabaisha, yanayokusumbua, yanayokufanya wewe mpaka unaona Mungu sawa, dunia sawa, hii sawa, hivi sawa, yani havina maana yoyote. Mungu ndo kila kitu. Mchague Mungu wa kweli leo. Mtumikie. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani kuona watu wanaoangamizwa huko ambao hawajawekwa alama kwenye vipaji vyao vya uso. Tamani kuwahubiria, tamani kuwashuhudia, walete nyumbani mwa Mungu. Huo ndio utumishi tuliopewa.
Haleluya. Sisi tumekuja tumekaa kanisani mpaka tumeanza kumzoelea Mungu, mpaka tumeanza kufanya majukumu yake. Hatujawahi kuzaa mtoto wa kiroho. Hiyo nayo ni hasira mojawapo kubwa sana ambayo Mungu atakasirika tu katika maisha yako, atakukasirikia tu. Mungu ametoa mwanae pekee afe msalabani, sio kwa ajili yako peke yako. Ulimwengu mzima aliupenda. Wewe umewaleta wangapi? Tena hata ambao Mungu mwenyewe aliwaleta, uliwaua wewe. Uliwaua wewe kwa maneno yako. Uliwaua wewe kwa tabia yako, uliwaua. Fanya maamuzi leo mwanangu. Fanya maamuzi leo. Kubali kulitii neno la Mungu. Kubali kulitenda kama linavyokuagiza. Huna nguvu, mwambie Mungu nisaidie. Mungu, natamani kufanya hivi lakini sijaweza, nisaidie. Mungu anaangalia ndani ya moyo wako, ni kweli unaomba kwa kumaanisha au unababaisha tu? Atakapoona kweli umemaanisha, unatamani kufanya kama Mungu atakupa hiyo nguvu, atakujaza kwa hekima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hekima ya Mungu itakuwezesha, itakuwezesha. Wakati mwingine ni mapepo tu, watu wametamka, yani wameapanda kwako, baada ya kukuonea wivu umeokoka, hawakuoni unapata sijui shida hizi ndogo ndogo, hawakuoni unapata hizi. Sasa wanaanza kukunenea maneno mabaya, asifanikiwe, asifanikiwe kwa jina la Mungu yake, anatamka miungu yake, asifanikiwe, asiwe na amani kwenye ndoa yake, akifanya chochote asione baraka, akate tamaa, kila biashara atakayoifanya imkatishe tamaa, akifanya hivi iwe hivi. Watu wamepanda hayo maroho, lakini kwa sababu na wewe umekuwa mvivu wa kuyakataa na kujitabiria mema, yamekufanya wewe mpaka na wewe uokovu sasa unauzoelea, na yeye anazidi kupata nafasi ya kupanda vingine vingine. Kwa jina la Yesu, Bwana leo akaving'oe vyote vilivyopanda ndani yako, vyote ambavyo shetani amevipanda ndani yako ukauona wokovu wa kawaida, leo ving'olewe katika jina la Yesu. Kama Mungu wetu amelitupenda, akatuchagua, akatuita, akatufanya kuwa watoto wake, leo shetani aje apande mapando yake? Hapana, neno lake linasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni na ling'olewe katika jina la Yesu, na ling'olewe katika jina la Yesu. Bwana na akang'oe kila pando alilolipanda adui ndani yako katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa imepandwa roho fulani ndani yako, wewe huijui, lakini kwa jina la Yesu leo, kwa kuamini kwako na kuamini maneno ya kinabii leo, likang'olewe kila pando lililopandwa ndani yako kinyume na mpango wa Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, likang'olewe katika jina la Yesu. Isiunike silaha yoyote kwako ikafanikiwa, wala maneno yoyote yasitamkwe mabaya yakafanikiwa, kwa sababu ni ahadi yetu sisi tuliokoka katika Isaya 43 mstari wa 17. Kila silaha itakayoinuka juu yetu haitofanikiwa. Maneno itakayonenewa mabaya, oh, wasifanikiwe. Ameanza safari, kanajifanya siku hizi kana mimba, na itatoka tu, na itatoka tu. Anaanza kuloga kwa maneno, anaanza kwa jina la Yesu, na maneno yao yaende kuzimu leo katika jina la Yesu. Na atamaliza safari yake salama, na atajifungua salama, na nitaona Mungu wa mji wa makimbilio alivyo na nguvu. Sema amina. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Fanya maamuzi mwanangu, mchana wa leo. Mrudie Mungu wako katika maeneo mbalimbali.
Najua Mungu wako, wote tulikuwa hapa tunajua, najua kabisa baba yetu ni mmoja, lakini kuna ambao wanamhuzunisha huyu baba yetu, alafu baba yetu huyu akakaa mbali naye, matokeo yake mambo yanamuia magumu. Mwanangu, tunatamani kila mmoja afikie lile kusudi la Mungu la kufanikiwa. Anasema maneno haya ya kitabu cha Torati yakikaa ndani yako na kuangalia kuyatenda sawasawa na vile alivyotuagiza, ndipo tutakapositawi sana, ndipo tutakapofanikiwa sana. Hapana mwingine wa kufanikiwa na mwingine asifanikiwe, wote. Ombi langu mimi kwa watoto wa mji wa makimbilio, wote tufanikiwe, wote tustawi sana katika jina la Yesu. Inawezekanaje hili? Lazima ukubali kulitii neno la Mungu na kulitenda. Furahishe baba yako. Furahishe baba yako, sio mzigo kwa Mungu wako. Rashakatakaporokotosha. Furahishe baba wa mbingu na nchi. Yeye akafanye vitu ambavyo havilikuwa vimeshindikana, akakufanyie. Na mwezi huu ukawe kwako ni shuhuda. Utuambie kwa ujasiri kabisa, bwana mwenzenu, yani kuna jambo hili nililisubiri kwa muda, nimelisubiri kwa muda. Nashangaa Mungu kanifanyia muujiza mwaka huu, mwezi huu. Jina la Bwana libarikiwe. Manake yale yote yaliyokuwa hayawezekani yakawezekane kwa jina lake Yesu, katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumfurahisha baba yako. Kama tumeweka ratiba ya ibada saa 2 Sunday school, saa 3 ibada, kama hakuna sababu yoyote, uko tu kwenye kitanda na unajua kabisa saa 2 nilitakiwa nianze pamoja na wenzangu kujifunza maneno ya Mungu. Hayo maneno ya Mungu ndio uzima wako mwanangu. Hayo maneno ya Mungu ndio utajiri wako. Hayo maneno ya Mungu ndio yatakaye kustawisha. Hayo maneno ya Mungu ndio yatakaye kufanya ufanikiwe sana. Wewe umelala, toshali prakatatoshi. Umelala na unajua kabisa kwamba wenzangu kula wanakula chakula mezani kwa Bwana, wewe umelala. Mungu akikwambia haya, lala moja kwa moja. Si unapenda kulala, lala moja kwa moja. Alafu anaweza akakulaza, alafu roho achukui. Yaani hapo kitandani utoki. Naongea vitu live. Mimi na shemeji yangu ana mwaka wa 7 sasa, yuko kitandani. Huyo ambaye kakangu huyo aliyefariki juzi, mke wake mwaka wa 7 yuko kitandani. Mungu anaweza akakulaza moja kwa moja. Acha jeuri, acha jeuri. Na hasa kama anataka kukubadilisha, mwanangu atakuchapa. Anasema mwana nimpendaye umrudi, umpiga. Hakupigi kwa sababu amekuchukia, anakupiga kwa sababu anakupenda. Na hata hapa sasa hivi anakupiga kwa maneno yake, anakupiga. Moyo wako unatweta kwa sababu anakupiga. Sio kwamba anakuchukia, anakupenda, ndio maana anakupiga. Neema ya Kristo Yesu, Mungu aliyekupenda, Mungu aliyekuchagua, Mungu aliyekuita, ikawe juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za upinzani zinazokupinga usimpende Baba yako wa mbinguni, leo ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Hukumu yoyote itakayosimama juu yako kwa maneno ya watu, kwa maneno ya watu, kwamba upo upo tu, yani wewe upo upo tu, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Nayafuta katika jina la Yesu. Watoto wa mji wa makimbilio wakawe mfano, wakawe mfano katika kufanikiwa, katika mienendo yao, katika kuongea kwao, katika kuvaa kwao, katika kila kitu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hilo. It is possible. It is possible. Lakini lazima ujue baba yako nani. Usipojua baba yako ni nani na anataka nini, huwezi kumfurahisha. Unaweza ukafikiri baba yako ni mvuta ugolo, kwa hiyo unaweza ukala ugolo tu. Vuta sigara, unaweza ukavuta sigara tu kwa sababu unajua baba yako ndivyo alivyo. Lakini baba yako ni mtakatifu. Baba yako ni mtakatifu. Baba yako anatamani ufanane naye, utende yaliyo mapenzi na makusudi yake. Shaliprokotosi. Wazazi tumewaachia watoto wanapotea, lakini hatujachukua hatua yote. Yaani sasa mimi nifanyeje? Sawa, huwezi kumpiga kwa viboko, wala huwezi kumfukuza nyumbani kwako, huwezi. Lakini je, umechukua gharama gani ya kuomboleza mbele za Mungu kwa ajili yake, ukanawa hiyo damu usidaiwe? Anafanya vituko mbele ya macho yako, wewe unafurahia tu. Ukisema tu mara moja, ukiona amekununia, unaanza kuogopa mtoto. Yaani unamuogopa akinuna, sasa mimi nitafanyaje? Hajala ugali nyumbani, akasema Mungu wangu, imemkwaza mwanangu hata hajakula. Kumbe limelishwa huko. Limeshiba tu, wala sio kwamba lina njaa. Ingekuwa na njaa ingekula tu. Mwambie sasa na kesho usile tena. Mwambie na kesho kutwa usile. Mwambie wiki yote usile. Uone kama hatakula. Angusha moyo wako mbele za Mungu. Pigisha moyo wako magoti mbele za Mungu. Mwambie Baba, ninakusihi. Natamani mno kukupendeza wewe baba yangu. Sina msaada mwingine, ni wewe. Wewe ndio jemedari wangu. Wewe ndio kimbilio. Sina pa kukimbilia nikipata changamoto. Sasa mimi napokuhuzunisha nawaza nini kama sio shetani amenijanjia? Nawaza nini baba yangu, nisaidie? Kwa kinywa chako na kwa moyo unyenyekevu, moyo uliopondeka, moyo ulioshuka, elekeza mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Baba, nimekiri, nimekubali wewe ni baba yangu, nimekubali, lakini kuna maeneo mengi nimekuhuzunisha baba yangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Hebu sema maneno haya: Baba Mungu, katika jina la Yesu nakiri na nakubali wewe ni baba yangu. Ndio maana nimekusanyika leo hapa ili nikuabudu wewe uliye Jehova Shama, uliye Jehova Shalom, mponyaji wangu, mtetezi wangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ambaye nikikuita Bwana unaniitikia. Lakini Yesu, yako maeneo mengi nimejisahau sana. Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Natamani kuwa mtoto mwema kwako, natamani kuwa mtoto wa kukufurahisha. Nijalie sasa hekima ya juu Baba, nipe hekima ya hali ya juu itakayonisaidia kutambua mema na mabaya, niweze kuyatenda yaliyo mema. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamini hakuna jambo usiloliweza Bwana. Leo iwe ni siku yangu ya ukombozi wangu, iwe ni wiki yangu ya shuhuda ya mambo mazuri utakayoanzisha ndani ya moyo wangu, na maneno yote ya laana na mikosi niliyotamkiwa kwa sababu nilikuwa mbali na wewe Bwana, naomba leo uwe yashushe kuzimu. Maneno hayo yashushe kuzimu. Maneno hayo yalaaniwe na wewe Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana sasa kwa sauti yako, omba, omba, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba asaidie, siwezi pasipo wewe Yehova Mungu mtakatifu uishie milele. Uliniita Baba ukanichagua, sikustahili kabisa, lakini leo nina heshima zangu. Leo Baba ya mbingu na nchi, watu wananijua ya kwamba ni mtoto wako. Nijalie basi neema nisikuaibishe, nijalie neema nisikuaibishe Yesu, nisikuaibishe Yesu, nifanye ya kupendezayo siku zote. Rashakatakapotokuraparakata risheria maraka toshiri barika bosokota. Mungu wetu, Baba yetu, usituache ukiwa Bwana, usituache upweke Mungu. Tunahitaji neema na rehema zitokazo kwako zikawe juu yetu. In the mighty name of Jesus, release your mercy hand, Father. Release your mercy hand upon us in the name of Jesus. Do not leave us alone, my Savior, my Redeemer, my King of the King. Behold, you are our master, you are our revenger, you are our fighter. Yesu, usituache, wewe ndio msaada wetu unayepigana na maadui zetu. Orashakataka porokotopa risheketaramasakatokurapata. Kila ulozi, kila uchawi uliotupwa, uliotumwa kwa watoto wa mji wa makimbilio, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka nilizopewa, ninaamuru zisambaratishe. Ulozi usambaratike, uchawi upigwe, uchawi ushushwe kuzimu, nafsi zao zikaweko huru, nafsi zao zikaweko huru kwa jina la Yesu Kristo. Roho za udanganyifu, roho za mazoea, roho za kiburi na zishushwa chini in the mighty name of Jesus. Be broken, be scattered in the name of Jesus. I command you, be burnt by the fire of the Holy Spirit. Toshali prakato shalamalakapoto shalia parika parakato. Baba huyu na mama huyu, Yesu akapokee neema mpya, akapokee nguvu mpya, akapokee nguvu mpya, kibali kipya, mazoea yaondoke kwake katika jina la Yesu. Aogope atetemeke asikiapo neno lako, aogope atetemeke asikiapo neno lako. Yesu wa Nazareti akupende wewe kwa dhati, akupende wewe kwa moyo wake wote. Toshali parakata shali parakata yesheketa karamasakatokuprokotos likashala liparata shelilali pirikatos rakoshonturamasa tarike sheketokoprakata shalimarika prakata. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitofanikiwa. Kila ulimi utakao kuhukumu wewe hautaweza, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekurehemu, Bwana Mungu wako amekuachilia katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi be broken in the mighty name of Jesus. Every calamity spirit, dark spirit, dark spirit be broken, be scattered in the name of Jesus. Toshali prakatosa, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo upande wa baba na mama, tabia za kiukoo, tabia za kiukoo nazibomoa, nazipasua, nazitawanisha, nazitenganisha na wewe kwa jina la Yesu. Rashekataka porokotos rikepeseketaramarakatosa. Natenganisha tabia za kiukoo, tabia za kimizimu, tabia za kikabila, nazitenganisha. Wotorapasakata. Usifuatilie watoto wa mji wa makimbilio. From now on I command you, don't follow them. Toshali prakatos. I fire you by Holy Spirit fire. I destroy you by Holy Spirit fire. Toshili prakatosa ya malakatakashi. Baba Mungu mtakatifu, mama huyu Bwana, ponya watoto wake, ponya watoto wake, ponya uzao wake, ponya kazi yake, ponya Bwana majeshi. Mungu mtakatifu, usiwapungukie wala kuacha. Aliyeingia akiwa na vichomi na kuamuru kichomi ng'oka, kichomi ng'oka, ng'oka, jivue, ondoka kwenye mili ya watoto wa mji wa makimbilio. From now be uprooted, be uprooted right now in the name of Jesus. Achia maumivu ya kichwa, achia maumivu ya mgongo, magonjwa kwa majina yenu, kisukari, vidonda vya tumbo, mapresha ya kushuka na kupanda, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya bandama, magonjwa ya kila namna, kwa jina la Yesu be broken, be scattered. Itosholiprakatos.
Uondoke na ujivue. Watoto wa mji wa makimbilio wakawe huru, wakaweko huru, wakaweko huru. Na yote anayesikia sauti akaweko huru popote alipo, aweko huru kwa jina la Yesu, apokee uzima popote alipo kwa mamlaka aliyopewa. I command, I prophesy, I decree that you are going to receive a blessings. You are going to receive healing power from Holy Spirit. Tosha brakatos. Pokea kwa neema na kwa baraka za Roho Mtakatifu uzima tele, uzima tele, kuanzia utosi mpaka unyayo, uzima tele katika jina la Yesu. Bwana na akutendee na kuzidi yote uliomuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akafanye mambo yaliyokuwa yameshindikana kwako na kwa familia yako na kwa watoto wako, kwa mamlaka niliyopewa na kwa neno la kinabii katika jina la Yesu. Tosha liprakatos. Pende baba yako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru. Wewe ni Jehova Shama, ni Jehova Yire, ni mtakatifu, Bwana wa vita. Ulitupenda ukatuchagua, hatukustahili kabisa, lakini Mungu ukatuchagua kama tulivyo. Unaendelea kutukarabati, unaendelea kutuhuisha, unaendelea kutufanya upya, ili Mungu tuzidi sana kukufahamu, tuzidi sana kukupenda, tuzidi sana kuyatenda mapenzi yako. Baba, tusaidie. We know without you we can't. Bila wewe Mungu hatutaweza. Naomba tu Baba utusaidie. Saidia watoto wa mji wa makimbilio. Wako wachanga katika imani, wako wachanga kiroho, wako sio wachanga lakini wameingiza mazoea katika maisha haya. Hatimaye shetani amepata nafasi, amepanda ya kwake. Lakini kuanzia leo Baba, kama tulivyokiri na kama tulivyoamuru, nguvu hizo zote ziondoke katikati yetu katika jina la Yesu. Walio wachanga wakuze kwa spidi kubwa, wakakujua wewe kwa kiwango kikubwa, kwa haraka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakitoka mahali hapa, tembea pamoja nao, usiwapungukie, usiwaache, walinde, watunze, warudi tena ibada ya jioni. Baba, tuje tukushukuru wewe tunayekupenda sana kwa jinsi ulivyotulinda wiki nzima na kwa jinsi ambavyo tunatamani tuipangilie wiki inayoanza kesho kwamba iweje Mungu, kwa sababu wewe Bwana unataka sisi tuseme, wewe Mungu unataka sisi ndio tutamke, maana umetupa hizo mamlaka. Wajalie watoto wako, wajalie neema ya kufika katika jina la Yesu. Mtu mmoja apige kelele, sema amen, sema amen, sema amen.